Kwamba wanamuunga mkono Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena katika kampeni zake. Twende kwake sasa Carol Nderi akiwa mjini Nyeri anakozungumza na wananchi kuhusiana na tarehe mpya iliyotangazwa na tume ya IEBC kwa marudio ya uchaguzi wa urais. Karo, kwako.
Naam, asante sana. Kutokana na matukio ambayo yamejiri kuhusiana na tarehe mpya ya uchaguzi ambayo ni tarehe 17 mwezi wa Oktoba, yani mwezi ujao. Je, wenyeji wa eneo hili wana maoni gani? Wanaona kwamba tarehe hiyo iko sawa na wao ama iko ingeletwa karibu zaidi au mbali zaidi? Tunataka kujua kutoka kwa wenyeji wenyewe, ikikumbukwa kuwa hii ni mojawapo ya ngome za Jubilee. Vile vile zile karatasi za kura, majina ni mawili tu sasa ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wale ambao walikuwa wakiwania wakikimezea kiti hicho mate sasa hawapo na ni majina mawili ambayo yamesalia. Na je, wenyeji hapa wana maoni gani kijumla kuhusiana na matukio haya ambayo yamejiri? Kumbuka kuwa ni tuseme wengi wanakisi kwamba kumekuwa na wingu la taharuki kutokana na uamuzi wa mahakama kuwa kuwepo na uchaguzi mpya wa urais, lakini watu hapa wanasema wako tayari. Kile ambacho au cha mno wanasema ni kwamba wanataka amani idumu, lakini tusikie kutoka kwa wao wenyewe. Asante sana ndugu, jina lako ni nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Samuel Delitro. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nyeri, na sisi kusema ukweli tuko tayari, tumejitayarisha, kura ziko kwa mfuko. Tarehe 17 tutajitayarisha, tutaamka asubuhi na mapema kama vile tulikuwa tumeamka tarehe 8, na tutaenda kupiga kura kama kawaida, na tunaomba kila mtu amke asubuhi ndio tuende tukapiga kura. Tuko tayari na tuko sawa na hiyo tarehe ya 17.
Naam, na je, kuhusiana na majina mawili tu kuwepo ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, iko sawa ama wale wengine pia wangepata fursa ya kuwania kiti hicho?
Kusema kweli tuko sawa kwa sababu wakati wale walikuwa kotini tuliona ni watu wawili, ilikuwa Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo tuko sawa na tumeona hakuna shida wawe wawili hapo kwa.
Naam, ndugu, unafanya kazi gani hapa Nyeri?
Mimi ni mfanyabiashara hapa na ni dereva wa taxi.
Sawa, nakutakia kila laheri na asante, asante sana. Na tupate maoni kutoka kwa wenyeji zaidi hapa Nyeri, mnasemaje na unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Peter Kimondo Gitonga, na maoni yangu naona uchaguzi ni vile ilitangazwa na IEBC ni sawasawa, sisi tuko tayari, kwa sababu kama koti iliamua namna hiyo, tutakubali maneno kama hiyo, na kwa hivyo hatuna shaka na hatuna shida, tutachagua wale tunataka kuchagua.
Na majina yamesalia mawili, ni sawa ama wengine pia wangepata fursa?
Hao wengine waachane na hiyo, kwa sababu hata walikuwa na kura 10,000, wengine 20,000. Ni kitu gani wanakibiria kunini? Kwa hivyo majina mawili ni sawa.
Hayo ni madai yamethibitishwa kweli?
Hiyo ukikompea ya milioni 6 au milioni 8 hivi,
Unamaanisha kura? Oh, nimekuelewa sasa.
ukimaanisha hivyo, hata hakuna haja ya kulalamika, hata kusema ati unataka kwenda huko ati kufanya uchaguzi. Already umekuwa umeshindwa, na kwa hivyo hakuna haja ya kuja, isipokuwa wengine wanataka kujionyesha tu.
Asante sana, asante, siku njema. Tuendelee kupata maoni kutoka kwa Wakenya. Na jina lako ni nani tafadhali? Na kwanza kuhusu kutangazwa kwa siku mpya ya uchaguzi, unaionaje? Iko sawa ama
Jina langu naitwa Francis, na kutangazwa kwa ile tarehe ya tarehe 17 tungesema ni tarehe nzuri. Tutajitolea, tutaamka, tutaenda kuamua, tupigie wale wapinzani kura ili nchi irudi normal, ili irudi to normal.
siku iko sawa na wewe sababu ya mitihani au sababu ya nini? Kuna nini ambacho kimefanya kuona wewe kwamba siku hii inakufaa?
Kwanza kabisa tungeulizwa, tungesema ikuje awali kidogo ama ikuje mapema kidogo, kwa sababu ndio tupee wanafunzi ile nafasi ya kufanya uchaguzi, ile ya kufanya mtihani bila probably kusumbuliwa sana, kwa sababu zile mashule zingine ndio zinatumika kama vituo vya upigaji kura. Tungeomba ingekuwa uchaguzi ingekuja mapema kidogo, biashara zingerudi na pia Wale watu wanatusupplyia bidhaa wangepata.